Nielekeze dawa ya masikio kutoa mausaa, yaani masikio kutoa usaha, nimeshakupata. Yaani unachotakiwa kifanya cha kwanza, naomba uwe na vitu viwili na kuelekeza tiba nyepesi ambayo haitokusumbua katika utengenezaji wala haitokusumbua katika matumizi. Yaani utumiaji wa tiba ni mwepesi na utengenezaji pia ni mwepesi. Iwe masikio yanauma, masikio yanaunguruma, masikio yanawasha au masikio yanatoa usaha, hiyo ni tiba ambayo itakutibu vizuri bila shida ya aina yote, tena kwa haraka sana, alafu haina gharama. Unatakiwa kufanyaje? Naomba uwe na vitu viwili. Vitu viwili ambavyo unatakiwa kuwa navyo, kitu cha tatu ni maji tu. Sasa naomba cha kwanza uende kwenye duka la dawa za Kisuna, mwambie akupe tiba aina mbili. Dawa ya kwanza akupe shabu, dawa ya pili akupe halimiti. Shabu atakupa vijiko viwili. Ehe, utamwambia akupe iliyosagwa vijiko viwili. Kama atakupa ya mawe, basi akupe mawe hata ya shilingi 2000 au 3000. Alafu tia kwenye maji ambayo maji yale yanatakiwa yasiwe mengi. Yaani kikombe cha chai kinapima robo lita, lakini inatakiwa kile kikombe cha chai chenyewe maji yawe chini kabisa, yani yasifike nusu, yawe kwa chini yake. Baada ya kupata ile maji, tia ile shabu. Baada ya kutia ile shabu, chukua halimiti ambayo atakuwa amekuuzia buku au buku mbili. Halimiti yenyewe inakuwa kama chumvi, changanya pamoja. Baada ya kuchanganya pamoja, unachotakiwa kukifanya sasa, unatumia kudondoshea matone matatu kwenye sikio linaloleta shida, sikio lenye changamoto. Kama sikio linauma, sikio linaunguruma, sikio linawasha au sikio linatoa usaha, unatakiwa kufanyaje? Unadondoshea matone matatu kwenye ile sikio, matatu, manne, mwisho matano matone. Unadondoshea tone la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Ukidondoshea asubuhi, unadondoshea na jioni unapoenda kulala. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 5 biashara imeisha. Achana na zile dawa za kuambia majani ya mbazi, majani ya mbazi, mafuta ya kuku. Hivyo ni vitu ambavyo tiba ni tiba kweli, watu wanakuelekeza, lakini hata mimi naweza nikakuelekeza, ila dawa yenye nguvu zaidi ndio hiyo ambayo nimekuelekeza kwa sasa hivi, ambayo unaweza kwenda kuitengeneza na ukapona bila shida aina yote, tena kwa haraka sana. Mimi niko shamba nafanya huduma ya tiba, nachimba madawa, nafanya kila kitu, lakini lengo langu ni kwamba mtu yeyote popote alipo, unapouliza swali unajibiwa kwa wakati bila shida aina yoyote na tiba yoyote ambayo unaitaka. Watu tuko hapa kukupa unachokitaka, unachokipenda tunakupa, wala haina shida aina yoyote. Maana yake ni kwamba namba yangu ya simu ni ile ile 0688 73 92 mwisho 10. Dr. Amri niko hapa, asante.